Karibu sana kwenye exclusive interview ya KASI Media. Jina langu kutoka Viga Galaxy 96, Mr. Scratch Informer. Of course bana, siku ya leo niko na moja ya artist kutoka familia ya Kopa, Khadija Kopa. Unamzungumzia Zuchu na watu wengine wengi kwenye familia hii hapa. Anafahamika kama Black Kopa. Blaza, mambo vipi?
Mambo poa.
Fresh.
Nashukuru Mungu.
Umewaka sana.
Ah, sio sana.
Hivi yake unaspend kiasi gani sana kwenye kuvaa, kwenye mavazi yako?
Kawaida tu kwa sasa. Nadhani mbele huko kutapokuwa na ni capital kubwa, tafanya vitu vikubwa zaidi kwenye upande wa mavazi nini. Tunajua tena videos na mavazi ya ajabu. Kila kitu kitakuwa poa.
Hivi ile kuvaa mavazi sana, unaamini sana inasaidia sana ile?
Msanii lazima, msanii unajua ukisema ukiingia mtu anasema yes, huyu mtu fulani, lazima inasaidia. Huwezi kuwa msanii afu unavaa kama watu wa kawaida na kuwa haileti nini. Na haswa kwenye show. Bora yani hata interview afadhali kidogo, lakini sio kwenye show unaingia afu kwa kawaida sijui yani utakuwa cheni unazo nyingi, vitu vingine namna unajulikana wasanii watakuwa wawe vipi.
Black Kopa ndo jina ambalo umepewa na wazazi ama kuna jina jingine ambalo tulifahamu sisi?
Hapana, mimi jina halisi naitwa Mohamed, kwa jina langu la sanaa ndo Black Kopa.
Muziki wenyewe tumeanza, unajua tukafahamu kwenye familia hapa watu ambao wanaimba muziki, na kusema kweli sasa hivi ndo tumeanza kukusikia. Ilikuwa kwa vipi hapa katikati, labda ufanye muziki serious ama ulikuwa unafanya lakini kuamua kupush kwa kiwango kile, ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nafanya taarab, nilitokea kwa Bongo Flava miaka ya nyuma hiyo, kuna nyimbo nilifanya lakini sikubahatika kuziachia, lakini nikaingia kwenye taarabu. Unajua taarabu haina nguvu sana na sio watu wengi, kila mtu anasikiza taarabu, kwa hiyo si watu hawakuweza kunipokea vizuri. Kwa hiyo ikawa nipo lakini kama sipo, lakini sasa hivi ndo nimeingia upya kwenye Bongo Flava, so ndo maana ya EP yangu nikaita Reborn in 666, ndo nimerudi upya na nyimbo hizo hapo. Naamini baada ya mwaka mmoja Tanzania itakuwa inanijua yote. Sio mwaka, miezi kadhaa tu mbele, kwa sababu nitafanya vitu vikubwa, Mungu atajalia.
Kuna mtu ambaye anaamini mtaani kwamba Black bana kasikia sasa hivi Zuchu anafanya vizuri, kwa hiyo naamini na yeye kupitia ile familia na vitu vingine kama hivyo ndio maana itampush ataenda kwa haraka sana. Unaamini hiyo kitu inaweza kukusaidia naye pia ukakua kwa haraka zaidi?
Naweza kusema ni kweli au sio kweli pia. Mimi swala la kurudia muziki sasa hivi nilipanga tu mwenyewe, kwa hiyo yeye Zuchu kuwepo kawepo tu. Kwa hiyo nitafanya kile ambacho nakifikiria mimi, kwa hiyo watu wenyewe ndio watacompare kwamba oh, huyu yuko hivi, sijui hivi kama nani, sijui. Muhimu tufanye kitu kizuri tu.
Reborn, nikisikiliza umechea ni EP kali sana, na umespendi muda gani kuiandaa kwanza kabla ya kuitoa? Kwa sababu umesikiliza mle kuna Kispaniola umeimba mle, umekuja tofauti sana, na umespendi muda gani hasa mpaka ukaja kuiachia?
Ile pale EP ilichukua kama mwaka mmoja kwa sababu producer wangu alikuwa kuna vitu, kuna program nyingine zilikuwa zinaingiliana na mimi nikawa na mambo yangu mengine, kwa hiyo nikawa sipati time ya kwenda kusimamia hapa, fanya hivi, fanya hivi. Hata hivyo baada ya kumaliza nitabidi nikampa muda mwingi kwa sababu nyimbo zilikuwa nne. Unajua mtu producer kufanya kazi ya mtu mmoja afu nyimbo nyingi, anaweza akafanya vitu vya haraka haraka tu nini, kwa hiyo nikampa time ya kutosha. Producer wangu anaitwa Kaizu the Finest, akafanya vitu vizuri pale, kapiga bass nzuri, kila kitu, ndio maana nyimbo zimekuwa vile. Hata mimi lugha ile ilikuwa ya Kispanyola nilikuwa sijui. Kuna rafiki yangu anaitwa Dilac alini DM ndo akanisaidia hivyo, nikamwambia napenda sana kuimba lugha tofauti, akanitungia wimbo. Hata yeye mwenyewe anatunga nyimbo pia, ukimtafuta Instagram anaitwa Dilac, atakutungieni nyimbo very simple tu. Kwa hiyo nitabidi ni take time kufanya mazoezi yale maneno, utamshi, ili mradi nikiimba hata mtu mwenyewe mwenye lugha yao akisikia aione kwamba hichi anachokiimba kamaanisha hivi. Maana hii lugha nasikia ukikosea utamshi tu unaweza ukaenda kwenye kitu kingine ambacho kikaita maana nyingine ambayo ikawa mbaya pia. Kwa hiyo nitakuwa uwe makini sana kwenye kuimba. Kwa hiyo nika take time, nikafanya mazoezi, nimeimba, nikamsikilizisha jamaa akasema sasa tuko sawa. Kaingia studio, producer naye akamaliza, ndo kila kitu ka.
Safi bana, wakati unazindua EP yako hii hapa na watu walikuwa ni wengi sana, watu wako wa karibu walikuja pale na baadhi ya wasanii, lakini hatukumuona Zuchu. Why?
Mimi ningependa swala la Zuchu msiliongelee sana kwa sababu Zuchu ana uongozi wake sasa hivi. Siwezi kukurupuka ukataka kuondekeza udugu kwamba kila jambo langu awepo sijui nini. This is business, no? So siwezi kusema sijui tena kwamba kwa nini. Mimi watu wengi wakiniuliza hilo swali na naona kwamba kila kitu nataka kuongea sijui Zuchu, sijui nini. Tuzungu, yani mimi mwenyewe najibeba, nimewaalika watu wangu na pale huyo unamzungumzia pia na uongozi wake na protocol zao na mimi naziheshimu. Sasa huwezi kusema eti sijui nikaanze kupita tena naongea sijui hivi, hapana. Watu wangu waliokuja wamekuja wengi, mama yangu alikuwepo, tuliimba bendi pale live. Nashukuru media zimenisupport pia za online na za kawaida. Nashukuru Mungu kila kitu kimekuwa poa tu.
Anakuambia sana mama akikutolea mfano labda kupitia Zuchu, anakuambia ni kipi ambacho utakuwa ukifanya labda uweze kufikia katika level hiyo ambayo wewe unaiwish kama brother yako aliweza kufika pamoja na mdogo wako. Ni kipi ambacho anakuambia sana mama, fanya hichi hapa Black afu utafika sehemu fulani?
Sisi toka tuna huko miaka nyuma ambapo tunataka kuanza, alituambia muziki jambo kubwa sana kwenye sanaa, kuwa na nidhamu na kazi, kuwaheshimu watu waliokuzunguka kwa sababu huwezi kufanikiwa peke yako. Ushaona? Vitu kama hivyo, maanasa haya, sijui pombe, sijui vitu kama hivyo ndio vya kuepuka, macocaine hayo. Utafute kama mtu stress, tafuta kitu ambacho kinakutoa stress, kama una stress yako, game, PlayStation, vitu vingine kuwa unaimba nini vinatoa stress, lakini sio kuingia kwenye mambo ya madawa, sijui vitu kama hivyo ndio vikubwa. Hayo mambo sijui tena mengine wewe mwenyewe tu kujibrand kwenda duniani watu wakakuelewa.
Wakati nakuja kuna rafiki zangu aliniambia bwana, nisisikaze kukuuliza hili swali, nitakuwa sijawatendea haki. Sasa hivi stories ziko mjini sasa hivi wanasema kwamba mdogo wako kwa maana ya Zuchu anasema yuko kwenye mahusiano na msanii Diamond kwa maana ya bosi wake. Ni blaza yake wewe. Hii jambo liko kweli ama sio kweli?
Sio kweli.
Yale maneno ambayo yanazungumzwa unadhani kwa nini watu wanasema hivi?
Sio kweli, si media tu. Unajua kwa habari kama hizo mtu anaweza akazusha mtu mmoja tu. Kwani watu wangapi wanazushiwa vifo? Mtu fulani kafa, basi na media nyingine za online wakiona, utakuta watu wengine mtu anaandika tu naye anapandisha sijui nani kafa. Yaani zinatapakaa, mtu anaposti, lakini kumbe source ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo pengine kuna mtu alinahisi alitokezea akasema sijui hivi hivi, na vile wanavyofanya zile nini zao shows zile wameingia pamoja, watu wanatengeneza kitu, lakini mimi sitaki kuamini kama kuna hicho kitu.
Tunaamini kwenye familia brother ndo anakuwaga na maamuzi makubwa sana kwenye ngazi ya familia kuliko wadada kwa Kiafrika. Lakini wewe kama brother, ikitokea Zuchu amekuja pale anakuambia kama familia, bwana mimi nataka Diamond wewe ndo kama mwanaume wangu, labda na vitu vingine vya ndoa kama hivi hapo, wewe kama brother uko tayari kusupport hii kitu?
Na mnukuu Malkia alisema sawa. Kwa hiyo sisi hatuchagui, mazali ni binadamu na mtu mwanaume shababi yuko vizuri, basi hamna shida.
Uko tayari kabisa kumpokea Diamond?
Sio Diamond tu, yoyote ambaye atakuwa na nini na mwenyewe kimwafiki, sisi tunampokea. Bahari hailindwi, unalindaje bahari?
Miongoni mwa vitu ambavyo umezungumza mapema pale, umesema kwamba Zuchu miongoni mwa vitu ambavyo vimemfanya afike pale alipo sasa hivi ni pamoja na management yake ambayo imempush sasa hivi, ndio maana yuko pale kwa maana ya WCB. Ikitokea leo labda watu kama Konde wamekutaka na kukwambia Black bwana, hebu njoo tufanye kazi hapa, wakakuita hivi, uko tayari kufanya na Konde kazi?
Mimi nipo katika pia katika watu watafutaji duniani, kwa sababu muziki ni kazi. Kwa hiyo nimeanza kazi rasmi, wakija tukielewana vizuri, kama kuna na mimi watanisikiza ninachosema hivi, mimi tukiafikiana vizuri basi sawa, kila kitu kinakuwa. Siwezi kusema ati sijui nini.
Swali la mwisho, ni msanii gani ambaye unawish sana kufanya naye kazi? Dream yako ni msanii gani?
Wengi sana, wengi.
Taja.
Wengi tu, nitachukua muda. Wanajulikana wasanii wenye mafanikio. Mimi napenda sana msanii anayeimba vizuri, anayejiheshimu, hawadharau wenziwe, ndio napenda sana hivyo.
Ni kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Nandy?
Nandy Nandy. Napenda tu anavyo mbunifu, kwa sababu wasichana wengi wanaimba, nimeona, lakini hawana ile power juu, lakini Nandy imekuwa kama mfano wa kuonesha kwamba kila kitu kinawezekana. Anatengeneza nguo nzuri, ana designer mzuri, akiingia sehemu anatengeneza vitu fulani vya ajabu ajabu, unaona yes. Anakwenda nyimbo nzuri zinapigwa mpaka nje huko wapi, ikiwemo na kina Zuchu anajitahidi, na wasanii wengine nao waamke, wasiwaachie wao. Waongezeke wasanii wa kike, na sisi wanaume huku tunaongezeka, tufanye tushike bendera yetu Tanzania ifike pazuri.
Ukisikia mtu anamfananisha Zuchu na Nandy, wasanii ambao unawapenda umesema, una feel vipi kama brother?
Yeye tu mwenye kama kaamua kuwapambanisha na mwache apambanishe, lakini mimi naona wasanii wote wazuri wanafanya vitu vizuri. Basi
Ni sawa kwa
kwa mashabiki ni sawa, alafu ndio kitu kizuri inafanya kama biashara fulani hivi inakuwa vizuri, lakini sidhani kama tu akili yetu tena iwe tunafikiria hiyo kushindanisha tu, hapana. Tuangalie, tuwa support kama mwenyewe. Hakuna kitu kizuri kama kwa washabiki umewafollow mastaa wote, kwamba unasikiza huku unasikiza huku, ni kitu kizuri sana, kwa sababu ukisema wewe kujitengenezea kundi, upande wa pili kunatengeneza kazi nzuri, huisupport wakati ile kazi ni nzuri, kwa hiyo inakuwa ni makosa. Kitu kizuri ukisupport kwa sababu ya bifu, unachukulia kwamba sijui huyu yuko hivi timu fulani, hapana.
Swali la mwisho, Libon 66. Kuna mtu ambaye anaamini labda inawezekana hizi vitu, haya mambo labda inawezekana ni uchawi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tunaamini 66 ni namba ambazo zinatumiwa na Illuminati. Unajua kutanaga na watu wanakuambia hicho kitu.
Nimeshakutana nao, waliniambia kwamba kwa nini umeweka 66, wengine mpaka walikuwa wanaogopa kuposti, mtu anaona mbona hivi sijui 66, naambia hapana, hiyo ni tarehe tu. Nimetengeza kwenye maumbo fulani ambayo mtu akiangalia hivi inakuwa rahisi kushika tarehe. Ilikuwa tarehe 6 Mwezi wa 6 saa 12 ya jioni. 12 kwa Kiingereza inakuwa ni 6. Kwa hiyo tarehe 6 mwezi wa 6 saa 12 ndio itakuwa EP yangu tufanye launching party. Lakini bahati mbaya kuna tatizo likatokezea kwenye mambo ya kiufundi, tukafelisha hiyo siku, tukaja kuzindua juzi hapo tarehe 23 pale Kinondoni.
Lakini uishie kufanya masuala ya uchawi, labda kusema ni push kitu changu chale na vitu vingine kama hivyo kwa sababu ya muziki?
Hapana, mimi sifanyagi. Mimi najiamini mwenyewe. Ndio maana nafanya vitu vizuri, najiamini kufanya nini, najiamini nitafika tu. Swala la kusema sijui uchawi sijui nini, mimi sifanyagi.
Kabisa. Bwana Black, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru na mimi pia.
Lolote ambalo unataka kuambia mashabiki zako na kutazama sasa hivi?
Waingie EP yangu ipo kwenye mitandao yote ya duniani yote, ambao wasanii wakubwa wapo huko na mimi nipo, namaanisha Spotify, kwa Amazon Music, TikTok, unataka kujipiga selfie, nyimbo zangu zipo kote. Prince Black Kopa hiyo kila sehemu, Twitter, Instagram, Facebook, natumia pale official page.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Na mimi nashukuru pia.
Okay, poa. Bwana, nilikuwa na Black Kopa. Huyu ni msanii kutoka kwenye familia ya Khadija Kopa. Ni pia ni kaka wa Zuchu. Tumezibonga naye maswali mengi sana kutoka kwake na amejaribu kukuambia sasa hivi ameachia EP yake inafahamika kama Libon 666 kwa maana 66. So unaweza ukaicheck kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Jina langu naitwa Vigalax 96 Mr Scratch Informer. Of course unaweza kadondoka pale YouTube tutumia kama KAS Media ukaangalia kazi zote ambazo zizo kuziachia pamoja na hii hapa, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram tunatumia kama KAS Media TZ. I'm out.
KAS Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya KAS Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.